Leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa vipochi hivyo vya shanga kama hiki hapa. Sasa malighafi zetu ambazo tutakuwa tunazitumia katika utengenezaji wa vipochi, malighafi ya kwanza ni nainai. Hii hapa. Nadhani wengi mnaijua, itakudondoka. Nainai. Alafu malighafi ya pili ni hizi hapa zinaitwa mbao. Hizi hapa. Hizi ndio ambazo zinatumika kuunganisha ili uweze kutengeneza hicho kipochi. Malighafi ya tatu hizi hapa zinaitwa grips. Hizi hapa grips nyeusi ambazo tunaweza kutumia kwenye kipochi chetu cha mbao za njano. Malighafi ya nne hii hapa unaitwa mshipi. Huu kamba inaitwa mshipi. Hii ndio itatumika katika kuunganisha hicho kipochi chako na kuweza kuwa vizuri kabisa. Sasa tunakwenda kwenye utengenezaji wa moja kwa moja kabisa jinsi ya kutengeneza hicho kipochi. Endelea kutazama Sunrise, usisahau kusubscribe channel yetu. Endelea, asante. Katika utengenezaji wa vipochi hivi kuna hatua nne. Leo naenda kuanza hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kutengeneza mkanda. Ndugu mtazamaji, nitizame kwa makini jinsi ninavyotengeneza mkanda na uweze kujifunza na uweze kutengeneza. Asante. Sasa unakata kamba kama hii hapa nilivyokata mimi, nimetoa kwenye hiyo nani. Unachukua kamba yako kama hii hapa. Hatua ya kwanza unachukua mbao moja unaweka kwenye kamba yako, unavutia chini hivi. Ukishaweka mbao moja, unachukua grips mbili. Hizi ni grips au shanga. Unaweka upande mmoja moja na upande wa pili moja pia. Utaweka upande wa pili moja. Alafu tena baada ya kuweka hivyo itatokea na sura kama hii. Kama hii hapa. Alafu huku juu unachukua mbao tena unapishanisha. Kamba ya kushoto inaingia kwenye mbao inaenda upande wa kulia, na kamba ya kulia inaingia kwenye mbao inaenda upande wa kushoto. Ukishafanya hivyo unavuta. Utavuta. Utavuta hivi itakuwa hivi. Hapa unachokifanya ni kuendelea tu kwamba unaweka grips moja upande mmoja, grips ya pili upande wa pili kama hivi, grips nyingine upande huu. Alafu unachukua mbao vile vile unapishanisha hii kamba moja inaenda upande wa kushoto, ya upande ya kulia inaenda upande wa kushoto, upande wa kushoto inaenda upande wa kulia. Unavuta. Ukivuta inatengeneza sura hii. Hii kama unavyoiona hapo ndugu mtazamaji. Alafu tena unaendelea hivyo hivyo, unachukua grips nyingine unaweka upande huu wa kushoto, unachukua grips nyingine unaweka upande wa kulia, alafu unachukua mbao unapishanisha, yani unapishanisha unaenda upande huu na hii huku unaenda upande huu. Nadhani mnanielewa hapo, unapishanisha hivi. Hapo ndo hiyo stage ya kwanza unatengeneza kitako cha kipochi chako hivi. Hapo unaendelea hivyo, unaweka grips upande mmoja, grips nyingine upande wa pili. Ndio hivyo. Unaweka grips nyingine upande wa pili, unachukua mbao unapishanisha kama ilivyo awali. Unapishanisha hivi. Unavuta. Unavuta kabisa tena huku unavyovuta unakaza, unahakikisha unakaza kabisa hiki kipochi nani chako ulichoanza unakaza. Umeona hapo kuna sura fulani inatokea nzuri kabisa, fantastic, amazing. Unavuta inakuwa hivi. Alafu hapo unaendelea kuweka grips upande huu, grips upande huu. Alafu unachukua mbao unapishanisha. Kata. Kata tu baba. Unaweka grips upande huu, unaweka grips upande huu, alafu unapishanisha vile vile. Hii inaenda upande huu, kamba ya kulia inaenda kushoto. Kisha pishanisha hivi. Kinachofuata hapa, hii naona kama inaweza ikatosha, ngoja tujaribu kupima kwenye kinainai chako kama itatosha. Hapa naweza kuona inatosha kabisa. Sasa hauwezi kuweka hapa kuunganisha bila kuweka grips. Unaweka grips tena upande huu na upande huu. Ya kupishanishia yake ni hii hapa, hii. Kwa hiyo hapa huwezi kuweka grips nani mbao nyingine ya kupishanisha. Kwa hiyo unachokifanya, kamba ya huku ya kulia inapishana inaenda kushoto huku, na kamba ya kushoto huku inaenda kulia huku. Hapa utavuta ili iunganike. Niangalie kwa makini ndugu mtazamaji ili uweze kuelewa na uweze kutengeneza ukiwa nyumbani kwako. Sio sharti uje kwenye semina. Utavuta hapo. Ukivuta unaona inaachia. Sasa kufunga kwenye vipochi unachokifanya unarudi nyuma kule kule. Kwa hiyo hapo utarudi kwenye grips hii na hiyo kamba ya huku itarudi kwenye grips hii.
Itarudi kwenye grips hii, alafu hivi, na hii hapa itapishanishwa vile vile. Hii kamba hii imeenda upande wa kushoto, hii imeenda upande wa kulia hivi. Utavuta vizuri kabisa hapo, utavuta vizuri kama hivi. Utaona kipochi chako kinakaza hivi. Unaona hapo, utapishanisha tena, angalau unarudi angalau mbao mbili au tatu hivi. Utapita kwenye grips hii, utapita kwenye grips hii hii, alafu utapishanisha vile vile. Hapa itaenda kamba ya huku itaenda upande huu na kamba ya huku itaenda upande huu. Anawazuia hapa, director ananiambia na kunawazuia ndugu watazamaji, ngoja muangalie vizuri. Hapa unapishanisha, unaweka upande huu. Ukiona hapa inakufa hizi ncha hizi, unakata na kisu. Unachukua kisu chako unakata hii kamba kidogo iwe na ncha kali huku. Unachokifanya unapishanisha hivi hivi, hapa inapita hii, inapita hapa hivi, hapa inatokea huku, utavuta. Ukishavuta unapitisha hapa kwenye hii grips hii na hii hapa unapitisha kwenye hii grips hii. Maana yake hii unapitisha awamu ya mwisho, maana yake haupishanishi. Hii awamu ya mwisho utaenda kwenye kukata. Utakata kama hivyo ada, utakata vizuri kabisa, imagine isitokee mkia, afu utakata na upande huu. Safi kabisa. Hapa itakuwa hatua yetu ya kwanza ya kutengeneza kitako imekamilika. Kitako chetu ni hiki hapa. Sasa tuendelee kuangalia video hii, afu ujue hatua inayofuata ya kupanda juu. Unapandaje juu hapa? Na sasa hapa ndo unaanza kusukia ukiwa humu humu kwenye kinainai chako. Endelea kuangalia Sunrise. Hii ni Sunrise. Endelea, usikose kusubscribe, kulike na kushare video yetu. Asante. Karibu. Alright. Nyuma ya kamera bwana director Ayubu. Saizi tunaenda kwenye hatua inayofuata. Tulianza hatua ya kwanza ya kutengeneza mkanda, saizi tunaenda hatua ya pili, jinsi ya kupanda juu. Jinsi gani unapanda juu? Unavyotengeneza kipochi chako, unapandaje juu kuendeleza stage inayofuata. Sasa tuangalie vizuri jinsi gani unapanda juu. Kitu cha kwanza unakuwa na mshipi wako kama huu umeshaukata tayari. Unachofanya, hebu director ulete kamera kwenye hii hapa kipochi chetu tujue unafanyaje. Unatafuta kona moja kama hii hapa, unaweka mshipi wako, unapitisha hapa, utapitisha hivi. Kisha pitisha hivi. Kumbuka kwamba hapa kutakuwa na kamba ya chini na kuna kamba iliyotokea huku. Hizi kamba zishike vizuri. Kamba inayoenda huku ambako unaenda ni kamba ya kulia. Kamba ambayo inapanda huku juu ni kamba ya kushoto ambayo ipo huku nyuma. Sasa kamba ya kushoto ndio inafanya kazi kubwa, kwa sababu hii kamba ya kushoto ndio inavaa mbao, inavaa grips na pia inatumika kupishanishwa na kamba ya chini. Nisikilize vizuri, kama kuna swali utauliza kwenye comment hapo. Sasa endelea kutazama video yetu. Unachokifanya sasa, unachokifanya, unachukua mbao moja unapitisha kwenye ile kamba ya chini, kamba ile ya kushoto unapitisha, unaweka kwenye ile kamba ya kushoto hapa, alafu unachukua grips moja unaweka kwenye kamba ile ile ya kushoto. Unachukua grips moja unaweka kwenye kamba ya kushoto, alafu unachukua mbao unapishanisha. Hii ndio inatumika kupishanisha kati ya kamba ya kulia na kamba ya kushoto. Tena hapa kamba ya kulia ndio kazi yake, tunaona inafanya tu hapa mara ya mwisho kabisa hapa. Narudia tena kutoa maelezo hapa, maana wengi huwa wanakuwa na matatizo hapa. Unachukua kamba ya kushoto unaweka mbao, alafu unachukua kamba ya kushoto ile ile unaweka grips au shanga, alafu unachukua mbao unapishanisha. Utakuwa na mchoro ambao huu unaona unaanza kutengenezeka hapa. Kitu cha unachofanya hapa, kamba ya kulia tena kazi yake ni kupita kwenye grips hii ya mbele ambayo ilisukwa muda ule. Unaipitisha kamba yako hapa, unaivuta, na ukishaipitisha hapa, maana yake kamba hii ya kushoto kazi yake hapo utakuwa inavaa grips moja kama hii hapa, alafu mbao inapishanishwa. Maana yake mbao inapishanishwa kati ya kamba ya juu na kamba ya chini. Kwa hiyo utapishanisha mbao ili tumeshaivalisha hapa, utapishanisha kama hivi, utapishanisha hapa vizuri kabisa hivi, utavuta itakaa hivi. Alafu hapa hii kamba ya chini kama kawaida grips inayofuata utapishanisha, utapitisha hapa chini, sio kupishanisha, samahani ndugu mtazamaji. Alafu hii kamba ya juu utaweka grips nayo kwa vile ile ya chini umeshaipitishia kule, alafu utachukua mbao unapishanisha vile vile.
Utafanya hivi hivi, ila tukumbuke tu jinsi nilivyoanza. Utaweza kurudia video, ukaplay video yako mara mbili mbili ili uweze kujua pale nimefanyaje. Alafu hapa ndio hivi, kamba ya kulia inapita chini, kamba ya kushoto. Utaijuaje kamba ya kulia na kamba ya kushoto? Jinsi utavyoweka kipochi chako. Inabidi ukiweke kama nilivyokiweka mimi, ndio utajua hii kamba ya kulia na hii kamba ya kushoto. Alafu hapa utapishanisha vile vile. Utapishanisha, utapishanisha hivyo, utaendelea hivi mpaka mwisho. Kamba ya kulia unapitisha chini kama kawaida, unapitisha hapa. Alafu kamba ya kushoto inavaa grips kama kawaida hivi. Tunaona saizi jinsi gani tumezunguka, tumeanzia huku mpaka hapa tulipofikia. Alafu unachukua grips hapa, unapishanisha, hii inaenda kamba hii inaenda upande huu na kamba hii inaenda upande huu. Utapishanisha hivi. Sasa hapa kuwa makini sana. Hapa huwezi kuweka grips kwa sababu grips ipo hii hapa. Kwa hiyo unapopita mbele grips yake hii hapa, unapita mbele, halafu huku juu ndo unaweka grips. Sasa hapa juu hauwezi kuweka mbao wakati mbao yake ipo hapa, kwa sababu hapa ukiweka mbao utakosa sehemu nyingine ya kuwekea. Kwa hiyo ukiweka grips tu inatosha. Kamba kupishanishia ni ile uliyoanza nayo mwanzo. Kwa hiyo utapishanisha vile vile. Kamba hii itapita hapa chini, itaenda upande huu, itaenda upande huu, na kamba ya huku chini itapitanisha, itapita hapa, itapishana, itaenda upande huu vile vile. Kisha enda upande huu, unavuta, unaweka hapo. Kisha vuta hapa, ndio tunaona tunafunga. Yaani hapa ndio sasa jinsi ya kufote mbaji umeelewa jinsi ya kufunga nyuma, unarudisha kwenye grips hii hapa. Inayofuata hapa utapitisha kamba yako hapa. Hapa utavuta kwa ili utengeneza mpenyo. Alafu utapitisha hapa. Utapitisha hapa itatokea huku na hii huku utapitisha kwenye grips ya upande huu. Yaani kama unarudi hivi ili uweze kufunga. Ukisha rudi unapishanisha vile vile, hii kamba ya upande huu inaenda upande huu. Unapishanisha na hii hapa itaenda upande huu. Na ukishapishanisha ndio unaruhusiwa kuvuta, yaani kwa maana yake ni kukaza. Utapishanisha na hii itaenda upande huu. Ukishaenda upande huu unavuta, unavuta, alafu unaweka ya mwisho kwa ajili ya kukata. Utarudi ya mwisho kwa ajili ya kukata.